Eneo la pili ambalo ni muhimu sana mkono wa Mungu kuguse ili ya kwamba ukawe salama. Lazima Mungu aguse ufahamu wako. Anagusa ufahamu wako ili uweze kumjua yeye, uweze kumjua yeye mpaka amekufungua ufahamu. Kuna aina ya Mungu hutafundishwa na watu, atataka akufundishe yeye mwenyewe yeye ni nani. Kuna saa tutakuhubiria tunavyoweza. Kwa hiyo tunahubiria watu mpaka unasema sasa wameelewa. Unawashindilia neno, unawashindilia neno. Wakitoka hapo ni kama tabula rasa. Kwa nini? Fahamu zao hazijafunguliwa. Siku moja Yesu aliwaangalia mitume akasema nimewafundisha mpaka nikachoka. Akasema nao akawafungulia fahamu zao wayaelewe na maandiko. Biblia hii ni pana sana. You cannot understand it is until the Lord open your understanding. Kwa nini akufungua ufahamu? Nimekuambia pia ile vita na mitego ya kiroho inahamia wapi? Kwenye ufahamu. Nimesema hivi, Mungu anamfungua mwanadamu ufahamu ili mwanadamu kwanza amjue Mungu. Na kumjua Mungu ni nini? Ni chanzo cha maarifa. Is a source of every knowledge. Hata namna ya kutegua mitego mingine. Mkono wake unaweza ukauruhusu uje hapa. Sasa Bwana, nyoosha mkono wako kwenye ufahamu wangu. Ili nini? Nataka nikujue. Yes, nimekuambia kuna version ya Mungu. Hakuna mtu atakufundisha. Mimi nimetembea na Mungu, kuna vitu amenifundisha mwenyewe, sijakaa na mchungaji wala askofu. Ukinisikia hapa nakwambia, aliwahi kuniambia ukirizika siwezi kutembea na wewe. Aliwahi kuniambia mimi sizoeleki. Aliwahi kuniambia it takes me to convince men to bless you. Hivyo sio vitu unasoma kwenye vitabu. Na ndio maana shetani mara nyingi huwa anawahi haraka kukamata fahamu za watu. Yaani mtu akifungwa ufahamu ni sawa na mtu aliyevalishwa element. Huyu ni jamaa aliyefungwa nini? Mpe maarifa yote yanagonga. Nena hata kwa lugha, tabiri, hamna kitu. Bwana avunje hiyo elementi wachawi waliokuvalisha. Aka ndo kajamaa aka ambako kanakaa kanisani kanakula mafunuo. Kila siku kanamtukuza Bwana. Kuna mafundisho ya maana hapa. Lakini linagongaga hapa linarudi lilipotoka. Linagonga hapa linarudi. Linagonga. Anahitaji neema ya Mungu. Yaani element imewekwa ya kwamba kuzuia kichwa chako kisipate nini madhara. Kuna watu ambao fahamu zao zimefungwa, neno la Mungu lisiwaathiri. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Sehemu ya kwanza mawe yanaweza kukaa ni kwenye kichwa chako. Sehemu ya pili mawe yanaweza kukaa ni kwenye moyo wako. May the Lord break it in the name of Jesus. Mashando robo sikayanda rabo sakayanda rabasia. Paulo anasema tukiteka nyara kila fikra na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu, tukiangusha kila ngome. Maana yake nini? Hapa kichwani mawe yanaweza kukaa. Kuna watu leo hawapokei injili kwa sababu ya ngome zilizojengwa kichwani. Walipokea injili ya dini, wanaijua dini vizuri. Mlete Yesu, Yesu anagonga mwamba, anarudi alipotoka. Ni mpaka wakutane na Yesu anaweza kugusa mioyo yao, aguse akili zao. Ndio unashangaa mtu unajua kutana na watu wakiona tu injili wanabadilisha channel. Wakisikia tu Bwana asifiwe wasema matapeli yao. Matapeli wengi ndio wanaweza wakarusha kwenye TV na ndio wengi wameshika ma TV, ni kweli. Lakini wana hakika ni ajenda ya kuzimu kukamata watu. Lakini wana hakika Mungu naye anagusa watu wake. So lazima uruhusu mkono wa Mungu uje uguse kichwani kwako pa, uguse ufahamu wako pa. Ndio sema na akafungua fahamu zao waelewe na maandiko. Ukifanikiwa hilo, kitakachotokea nini? Ghafla utajikuta unaweza kuinasua mitego ya adui. Unaangalia kitu na unasema this devil is not God. According to understanding, Roho Mtakatifu anakupa, inaitwa roho ya maarifa. Anakupa roho ya maarifa. Roho ya maarifa haikai moyoni. Roho ya maarifa inakaa kwenye ufahamu. Sema Bwana Yesu, vunja kila elementi za kichawi nilizowekewa kwenye kichwa changu zinazonizuia nisielewe na nisifahamu, katika jina la Bwana wa majeshi, majeshi ya Israeli. So kuna saa unaruhusu mkono wa Mungu uguse ufahamu wako, na baada ya hapo unashangaa kuna vitu vilikuwa ni vigumu wewe kuvielewa, unaanza kuvielewa kimoja baada ya kingine, unaanza kuelewa, unaanza kuvijua. Hakuna mtu utaweza kufanya mambo yanayompasa nani? Mungu, na kumpendeza Mungu isipokuwa ufahamu wako umefunguka. Mtu asipojua wewe ni mume wake na anapaswa kukuheshimu, hawezi kuheshimu kama mume wake. Hawezi kusimama kwa ile nafasi, ni mpaka Amepevuka, ameelewa, I am a wife, what is my responsibility to my husband? I am a husband, what is my responsibility to my wife? The moment she realized that, immediately she stand or he stand in his position. So huwezi kumpendeza Mungu na kuyafanya yanayokupasa ni mpaka ufahamu wako umefunguka. Ruhusu mkono wa Mungu uguse ufahamu wako, akufungue ufahamu. Kuna sawa mwenyewe ufahamu ukifunguka, hii roho ya ufahamu inakaa ndani yako na roho ya maarifa inakaa ndani yako. Ukiwa kwenye mtego unagundua huu ni mtego, hauwezi kuninasa kirahisi. Na roho ya maarifa inakuja kukuonyesha namna gani ya kunasuka. Ufahamu kujua, maarifa kuescape. Okay, ngoja niseme hii. We only remember what we know. Tunakumbuka tu tunavyovijua. Kama hakuna unachokijua, huwezi kukumbuka chochote. So kinachotokea ni nini? Mungu anachotaka akujaze maarifa ya kutosha ili saa ya kujaribiwa kwako akupe ufahamu wa kukumbuka. Tusipojua hatuna cha kukumbuka, na kwa sababu hatuna cha kukumbuka lazima tutanaswa.